Pita nyuma, umetrend sana. Sijui kama ulinotice una trend ama sijui kama unajua una trend.
Labda uniambie.
Na hujui una trend juu ya nini? Nini ilifanyika Siaya?
Sasa nilienda nikiwa mgonjwa. Najua past 2 months nimekuwa under medical nikikula madawa ya nini ya kifua. Sahii nimekuwa nikikula madawa ya kifua kwa almost 2 months nikikula nini ya kifua. So nimekuwa na shida ya kifua sababu ya baridi. Then December, kuanzia mwezi wa 10 nimekuwa nyumbani sana. Nimekuwa nyumbani sana nikifanya mambo za nyumbani. So climatical changes zimeni affect mimi kama mimi nimekuwa na ugonjwa ya kifua. So after hapo sasa unajua nimekuwa nikiwa chini ya medical prescription mpaka sasa ndio ninapata nafuu. Then wakati nilikuwa naenda Siaya, nilikuwa niko kazi, nilitoka Mandera nikaenda kazi Mombasa na ninaenda na gari. Nikatoka Mombasa sikupumzika, nikaingia kazi na nikatoka Mombasa saa 3, nikaingia hapa Nairobi saa 9. Hiyo saa 9 nikakuwa saa 8 nikakuwa kwa gari tena naenda Siaya, na hii wiki yote sijapumzika, na pia niko kwa dawa, then sikuwa nimekula siku yote. So wakati nilikuwa nimesimama pale, nilikuwa niko na njaa, uchovu na pamoja na nguvu ya hizi madawa unatumia, unaona.
Na hujakula.
So ilifika mahali nikapata kama pumzi yangu inarudi chini. Wakati niligundua nguvu yangu inarudi chini, ndio maana nikasema, ah, nipeane microphone, nimechoka.
Kuna watu wanafeel ya kwamba ulidhalilisha bunge na pia ulidhalilisha mkutano in jumla kwa sababu
Almost, si tulikuwa na almost one hour.
Ya Omosh aliongea, but sasa
Aliongea, alitaja bunge. Haya, alitaja bunge.
Hakutaja.
Na sasa
Alitaja, alisema kwamba nyinyi kama bunge, alikuwa anamuongelesha Mr.
Sasa nikuulize, wacha nikuulize. Sasa mimi nikufe juu ya platform? Nikufe mimi ni mgonjwa, nikufe juu mnataka niwafurahishe? Ha?
Sasa wengi hawakujua kama ulikuwa under medical.
Nauliza. Ndio nauliza mimi ilikuwa mimi tu nikufe ndio nifurahishe watu ati naongea? Hebu nataka unielewe.
Sawa, haungekufa.
Ilikuwa mimi ni lazima nikufe
Haikuwa ni lazima ukufe.
ndio nifurahishe nyinyi ati nimeongea? Kama nilisema nimechoka, nilichoka sababu nagonjeka. Hmm? Nanipata? So that's why nilisema nimechoka. Yes.
We, Mr. Kimbikimbi. Watu wengi walicomment pale wakisema kwamba ulikuwa Siaya kimwili but kiroho ulikuwa Kakamega. Hebu waprufia.
Roho. Kwani roho siko kwa tumbo yangu? Nikiwa hapo na mwili, si roho pia niko nayo hapo? Kwani eh?
In short wanasema wewe ni timu Sifuna, ni vile hujapangwa.
Mimi sio timu Sifuna, mimi niko tu. Eh?
Okay, hebu tupe personal yako, political and personal yako life tujue tukimalizia.
Kwa saa hii sina personal.
Yes.
Kwa saa hii niko na watu wangu kwa ground.
True.
Nafanya kazi na watu wangu, niko na viongozi nafanya nao kazi.
Yes.
Ukiniruhusu naweza wataja na maeneo wenye wanasimama.
Wataje, wataje.
Niko na Mheshimiwa Brian Omondi, mheshimiwa ambaye anasimama Mumias West.
Yes. Ya, ulimsifu sana.
Huyu mheshimiwa ni mtu hata mimi nitatamani sana akuje Mtembei mumfanyishe interview, sababu Mumias West.
Umesema anasimama Mumias wapi? Oh, alikuwa nafikiria ni ule, unajua pia Salasya ni rafiki yako sasa.
Salasya ni East.
East, yeah.
So ni mtu mwenye ukiangalia sera yake ni mtu anasoma na vijana tena natamani sana Watu wa Mutembei, munipatie nafasi siku moja nimlete tumfanyishe interview kidogo, tuone itakuwa namna gani.
Mlete, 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 mlete huyo. Mlete.
Ya pili, niko na mheshimiwa anaitwa Kalis.
Mlete.
Kalis anasimama Suna West kama MP mwenye anataka kureplace Peter Masara.
Okay.
Masara anaenda kwa kiti ya juu kupambana na Ochila yako. Sasa mheshimiwa Kalis anasimama Suna West ambapo nafanya kazi na wao.
Yes.
Nisisahau niko na Wanyonyi.
Governor Bungoma.
Ehe. Wanyonyi tumekuwa akisoma na mimi kwa mambo mingi. Anytime nikiwa na shida, nikiwa na mambo mingi inanisumbua, Mheshimiwa Wanyonyi huwa anashika simu yangu. Hata juzi kuna wamama fulani walikuja wakani approach, walikuwa wamefiwa na mtu hapa Nairobi. Wanyonyi alisimamia gari na sanduku na vitu mingi anafanya. So mimi kwa Wanyonyi naye naomba watu wa Bungoma
Yes.
kwa unyenyekevu sana tupatie Wanyonyi kura, sababu yeye ndio shujaa yetu, yeye ndio ndume yetu. Alafu mwingine ni hesabu tu,
Hesabu tu, nafasi ni yako.
but tunaomba pia Wanyonyi hawezi kuja huku, lakini tunaweza enda na timu Mutembei kwa ofisi yake. Hiyo ni appointment tunapata, nampigia direct, tunaenda kwa ofisi, tunamfanyia interview kama Mutembei TV. Ya ingine tuko na mheshimiwa hapa anaitwa Sakaja ambaye ndiye sitting governor wa Nairobi.
Yes.
Pia amekuwa akisoma na mimi sana na namshukuru governor sababu hajawahi bagua. Hata saa hii nikimpigia simu yangu aone message. Ako na watu anafanya nao kazi. Ako na mtu kama ambaye anaitwa Fazul, ako na Moha na wengine wenye sitataja, ambao ukipigia Fazul, nataka kuona mheshimiwa, anakuambia unataka kumuona saa ngapi, unaenda tu kwa mheshimiwa direct. Sakaja ndio mheshimiwa governor mwenye hana barrier kumfikia, sijui kwangu, lakini kumfikia ni rahisi.
Ni rahisi kumfikia.
Then ni mtu mnakaa na yeye chini, mnabanja na yeye kivijana. Alafu tuko na Chief of Staff Nairobi County anaitwa Ibrahim Nyakach ambaye anasimama Ruaraka kama MP. Ibrahim Nyakach ni mtu mheshimiwa ambaye yeye mpelekee shida yako akutatulie. Kama kuna vijana wenye wana kazi na wanataka kazi kwa kaunti ya Nairobi, Ibrahim Nyakach anawapea kazi. Tuko na mtu kama Oscar Sudi, my very best friend, ambaye hata saa hii ukimpigia Sudi anaingilia. Tuko na Junet Mohamed, Wuod Jaluo.
Niliona ukimtetea pale kwa Obinna Show.
That is what unajua unamtetea kwa nini? Junet hana roho mbaya na ajitaki na ajipendi. Unaona? Junet anapenda watu by the way. Na ninaomba tukipata nafasi kama timu Mutembei tumtembelee. I can lead you there. Kuna MCA mmoja anaitwa Otieno Jalecho. Ama mimi naweza kukuhesabia hata watu wenye Junet ametoa kwa mchanga. Ukinikubalia ni hesabu sahihi uone.
Hapa Embakasi East ni MCA gani uko nao?
Hapa Embakasi East kuna watu wengi. Na unajua wengi wao ni marafiki zangu. Kuna Evans Oluoch, kuna Richi Richi, kuna wengi. Saa wengine hata mimi sijawajua, lakini most of them ni rafiki zangu. Na mimi pia nasimama.
Wewe pia.
Mimi pia niko kwa race.
Unasimama wapi?
Hapa Lower Savannah.
Sio hapa.
Si
Sikuwa fikiria una replace Stanzo.
Anakuja huku kwetu. Mimi na replace Magoma.
So mtaongea vile mtaelewana.
Though Wewe usijali.
Mambo bado.
Wewe usijali, wewe wacha wenye wanasimama wasimame. Sisi itafika wakati tutaweka timu. Sasa ni mapema ukiweka timu utatoka bure.
Watakukula paka fare. Aha.
Yeah.
Okay. Ni nini Ni nini watu wajui kutoka kwa Kimbikimbi?
Kitu ya kwanza, Kimbikimbi ni mzaliwa pale Nyanza, Kisumu County ya Ahero.
Kimbikimbi ni mtu aina gani in short? Kenya, yeah.
Mimi life yangu personal, wazazi wangu walikuwa wanafanya kwa forces.
Forces.
All of a sudden 97 walipata car crash. Bahati mbaya hawaku survive.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 97.
1997.
Sasa kitambo nilikuwa naishi maisha ya kifahari, maisha mzuri, maisha yenye ilikuwa mzuri sana. Unaona? But inasemwanga anytime uko juu, usiwahi dharau mtu mwenye ako chini. Anytime umefika, usiwahi dharau mwenye ndiye anatoka. That's why wakati Mungu aliniinua mimi, nikaja nikawa Kimbikimbi. Nadhani hata nyinyi mnaona nimetoa watu chini. Unaona? Nadhani mmeona kama mtu kama Demu wa Facebook na wengi.
Kweli, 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 kweli.
So maisha ilikuja ikabadilika. Kuna mwenye ananisikiza saa hii hapa, mwenye hata yeye maybe alikuwa anafanya kazi kubwa, kazi nzuri, na siku moja kazi ilikuja ikabadilika, kazi ikaisha. Baada ya kazi kuisha, akabaki akakuja kwa street kuomba. Unapata mtu alikuwa na duka, alikuwa na magari, ikavurutwa na loan, akabaki hana. Sahi yeye ni maskini. But what I want to tell people, inafikanga mahali fate inachukua pande yake. Unaona? So lazima upambane na kufanya kazi ngumu ndio utajirike. Na sio lazima uharibie wengine jina ndio ufike mahali unaenda. Ilichukua Wanaisraeli 40 years ili wafike Canaan, mahali pa 40 days.
Mahali pa 40 days.
Itakuchukua miaka 10 ili ufike mahali unaenda. Safari ya maisha inakuwa safari ya kupanda na kushuka. Kuna watu wamepata pesa mingi sana kwa hii maisha na sahi hawana. Na kuna watu hawana pesa sahi na anaweza amka kesho kuwa milionea. Hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anapatia kila mtu sahani. So mimi chenye naambia watu, usiwahi dharau mwanzo wako. Mtu inaanzanga mahali padogo hivi, lakini inakuja ikiexpand mpaka inakuwa mto. Na baraka ya kila mtu Mungu ameiweka kama mto. Biblia inasema aje? Mali yenye umepata kwa urahisi sana ni mali yenye hujasweat kuhusu hiyo mali. Huwa ina evaporate. But mali yenye umepata kwa njia yenye Mungu amekupangia ni mali yenye watoto wako huwa wana inherit. So Kimbikimbi ni nani? Kimbikimbi ni Mjaluo, Kimbikimbi ni Mkenya, kabila ya Kimbikimbi ni Kenya, lugha ya Kimbikimbi ni Kenya, taifa ya Kimbikimbi ni Kenya. Na tunapenda sana kitu yenye inaunganisha Wakenya kama Wakenya. Haijalishi wewe uko wapi ama uko kabila gani ama wewe ni dini gani, tunafaa tunapigania Wakenya. Kama saa hii kuna Wakenya wenye wako nje, wako Iran, wako Lebanon, wako Israel, wako Dubai, wako Qatar. Kama unanitazama saa hii na unanisikiza, tafadhali, any life counts. Maisha ya Mkenya yote inatoshana na maisha ingine. Ombea Wakenya popote walipo. Tulitoka nyumbani tukikuja mjini kutafuta riziki na kutafuta maisha, na tunaomba, tunaomba, tunaomba muweke Wakenya wetu kwa maombi.
Tafadhali, Wakenya wanatulilia sisi tuko kwa social media. Wasichana wetu wamekwama hapo ng'ambo sababu ya vita. Watoto wetu wamekwama Lebanon. Watoto wetu wanatumiwa vibaya kwa nchi za Kiarabu. Pray for Kenya.
Okay, Mr. Kimbikimbi, tell us ni nini umelearn about celebrity life?
Yes. Celebrity life ni maisha ingine, kama uko careful inakuua. Hii ni maisha yenye iko na vipindi mingi. Three quarter ya life ya ma celebrity ni fake. Celebrity ni mtu anaweza kuja ahire gari, anaweza kuja anahire gari, akisha hire gari, gari kubwa, anakuambia amenunua, anahire, anaenda nayo kwa yard, anatoka hapo akisema ati amenunua gari na hana hata chakula ya kukula kwake. Unaona? Celebrity life ni life ingine ngumu kuliko life yoyote. Unaona? So nime experience, ni nzuri, ni tamu, na tena ni expensive, ni ngumu. Watu wanakuangalia kila mahali, watu wanakuona kila mahali, watu wanakuongelea kila mahali, kuna watu wanakufollow personal life yako. Kuna watu wanasema wanakutaka kukuwa role model yako. Saa ingine wewe ni nothing na wewe ni celeb unajulikana na kila mtu. Unaona? So I've learned a lot. Nimeona ma celebrity wengi wanakuja wakiisha, but ukiwa celeb, hata mtu akikutusi ati umeisha, usijali. So long as wewe ndani yako unajua uko na one breath, bado unapumua. Mtu mwenye anapumua hajawahi kuwa maskini. Mwenye anakuanga maskini, hata ukiwa tajiri kiasi gani, uwe na mali kiasi gani, siku yako ya mwisho wakati utaingishwa kwa kaburi ifunikwe, umekuwa tu maskini, pesa umewachwa inakulwa na watu wengine.
Ni kweli.
Kama bado uko hai, never give up. Yes.
Ni word gani yenye baba alikuachia kwa ule muda akiwa hai, kwa ile nafasi ushaipatana naye, ni word gani, ni neno gani ukikumbuka baba alikwambia una feel vibaya ama una feel huzuni?
Najua baba alikuwa, first of all, alikuwa my personal friend. Tena alikuwa kama baba yangu. Tena alikuwa kama rafiki yangu wa karibu sana. Mara mingi ulikuwa unapata kama mimi nakutana na baba Karen kwake, na kuna mambo tulikuwa tunaongea mambo mingi sana. Sasa hii unajua watu wamekuja wakisema baba aliniambia, baba alisema, watu wengi sana wako baba aliniambia, baba alisema. Mimi siwezi sema baba aliniambia, aliniambia vitu mingi sana. Hey, but kitu yenye naweza sema moja tu, baba alikuwa anapendanga sana umoja ya Wakenya. Alikuwa anapenda sana Wakenya wawe na umoja. Alikuwa anataka Wakenya wawe na umoja. Alikuwa anataka Wakenya wawe na amani. Alikuwa anataka usawa kwa maisha ya Wakenya wote. Na hiyo ndio ndoto na hiyo ndio gurudumu mimi nasukuma. Na alikuwa anataka amalize ukabila Kenya. Kenya iwe nchi yenye haina ukabila. Mluhya anaweza enda aoe Mkisii, Mkisii anaweza oa Mkikuyu, Mkikuyu aoleke na Mjaluo, na Kenya iwe kabila moja. That is what legacy Baba left us. And that is the main reason Baba fought for democracy. Yes.
Okay. Hebu chukua nafasi uongeleshe youth. Sekunde zako dhati uongeleshe youth about Kenya, na pia wape mwelekeo kama role model wao about ile election ama ile uchaguzi iko mbele yetu.
Okay. Kwa sasa lazima wewe uchunge mwenzako. Be your brother's keeper.
Bible inasema aliambiwa Cain, "Be your brother's keeper." Be your brother's keeper inamaanisha chunga mwenzako. Siasa isifanye uue mwenzako. Siasa isifanye uchukie mwenzako. Siasa isifanye upigane na mwenzako. Na siasa isifanye huyu na huyu asisikizane na yule na yule. Mimi nimekaa na wanasiasa, nimekaa na Ruto na Raila wakati siasa ilikuwa ngumu na walikuwa wanakaa pamoja. Unaona? Kwa sasa, hata sasa hivi venye tunaongea, Sifuna, wakina Jalango, akina Gachagua, akina Ruto wanakaa pamoja, lakini kwa social media wanapigiana simu ya siri, lakini kwa social media wanatusiana. So hakuna haja watu wapigane sababu ya watu wengine. Watu washikane, wasimame, wainuane na tusonge mbele. Kama Gachagua, hiyo timu ya Gachagua itawin, ni sawa. Kama timu William Ruto sasa tukae hivi, maisha ikue hivi, tukue marafiki. Nikitoka kwa kina Ruto, sababu mimi niko kwa timu Ruto, niwaletee watu wa Gachagua mkule. Mkitoa ya Gachagua hiyo ya wizi, mniletee nikule. Mkitoka kina Babu, mniletee nikule. Mkitoka kwa hiyo timu ya kina Oburu, hiyo ndio Kenya. Kenya ni mahali kila mtu anaweza fanyia wenzake kitu nzuri. Yes.
Ni lipi unaweza ongezea tukimalizia?
Nikimaliza.
Unaweza kuwa na anything yako yote personal yenye unataka kushare, chochote tu.
Hiyo tutaweka episode 2 bwana. Nimechoka.
Asante.